الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka 1444, tuendelea na darasa yetu ya Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na tulifikia katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Halim. Al-Halim. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وهو اسم تكرر وروده في Quran الكريم في عدة مواضع. Hili jina la Al-Halim ni jina ambalo limekariri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kadhaa. قال الله تعالى: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezuilia mbingu na ardhi zisianguke, zibakie mahala pake. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, na lau kama kwa mfano zitaondoka mahala pake, hakuna yoyote wa kuweza kuzizuia isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Innahu kana haliman ghafura, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole mwenye kusamehe. وقال الله تعالى: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. وقال تعالى: والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. Hizi ni baadhi ya sehemu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina lake ili tukufu la Al-Halim, kumaanisha Allah subhanahu wa ta'ala aliye mpole. Qala ومعناه أي الذي لا يعجل على عباده بعقوبتهم على ذنوبهم ومعاصيهم. الحليم، Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Al-Halim, bimaana yule ambaye hawapatilizi waja wake kwa adhabu kwa madhambi yao na maasi wanayoyafanya. Yara ibadahu wa hum yakfuruna bihi wa yu'sunahu au ya'sunahu. Allah subhanahu wa ta'ala awaona waja wake wakiwa wamkufuru, wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yahlumu alayhim yuakhiruhum وينظر ويؤجل أو ينظر ويؤجل ولا يعجل. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaona katika waja wake wanaomkufuru, wanaomaasi, lakini ni mpole juu yao, awapa muda, hawapatilizi haraka haraka katika kuwaadhibu. Wayuwali ni'ama alayhim ma'a ma'asihim wa kathrati dhunubihim wa zallatihim, na Allah afuatiliza neema zake juu yao pamoja na madhambi wanayofanya. Allah subhanahu wa ta'ala awapa neema baada ya nyingine, awafikishia katika fadhila zake pamoja na makosa mengi waliokuwa nayo. Fayahlumu an muqabalati al-asina bi'isyanihim wa yumhiluhum kay yatubu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwafanyia upole pamoja na wenye kumaasi kumkabili na maasi, yeye awakabili kwa upole, awapa muda huenda wakatubia wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuajiluhum bil'uqubati kay yunibu wa yarji'u, na Allah subhanahu wa ta'ala hawapatilizi waja wake kwa adhabu, pengine huenda wakarudi nyuma. Na wangapi katika wale ambao walikuwa katika maasi kisha wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi tu. Lau kama mtu atafikiria kuwa je, Allah angenipatiliza mimi wakati ule nilivyokuwa nafanya yale ninayoyafanya, ingelikuwa hali yangu iko vipi? Lakini kwa upole wake Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kuwa mtu afanye maasi, aweza kuwa mtu amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala usiku kutwa, aweza kukaa usiku mzima amtusi na kuitukana dini yake na kumtukana mtume wake, akasema wewe, kisha asubuhi akala riziki na afya yake mzima, wala hamfanyi chochote, amweka tu, ampa muda, huenda akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole kwa waja wake, na hili halimaanishi kuwa ashindwa kuadhibu. Aweza kuadhibu mara moja tu, lakini humpa muhula yule mtu, huenda akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وحلمه سبحانه عمن كفر به وعصاه عن علم وقوة وقدرة لا عن عجز. Yatakaeleweke upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wanaomkufuru na kumaasi ni kwa ujuzi na nguvu na uwezo juu yao, sio kuwa ni hana uwezo wa kuadhibu, hana uwezo wa kuwapatiza. La, qala Allah ta'ala awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya wakumbusha Makuraish, je, hawatembei katika ardhi wakaangalia athari za wale umma waliopita kabla yao, walikuwa na nguvu kuliko wao? Chukulia wewe mfano watu wa Ad, namna Allah alivyowapa nguvu mpaka walikuwa wakijipigia kifua wakisema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Nani ana nguvu kama sisi? Na Thamud mpaka kufikia kujenga majumba yao kwa kuchonga majabali, watanhituna aljibala buyuta. Wacha sisi mpaka ujenge nini simiti sio vitu, yeye jabali atengeza rumu yake pale, atengeza kila kitu chake atengeza kupitia jabali. Ni nguvu gani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa watu kama hao? Nyumba kabisa imechongwa vizuri kabisa, wallahi imechongwa, waweza kusema walikuwa watumia mashine. Ziko mpaka leo Madainu Saleh, mpaka leo ziko nyumba zao, na Makureish walikuwa wakipita wakiona, si ati haya maneno wakumbushwa kwa je, hawatembei hao katika ardhi wakaona athari ya wale waliokuwa kabla yao, walikuwa wakiona kila wakipita waona hawa jamaa walikuwa wakichonga majabali, mpaka leo majumba yao yako, si kuwa ni kitu kimefutika, kiko mpaka leo, ibra kwa wale watakaokuja baada yao. Wakanu ashadda minhum quwwa, na wale walikuwa wana nguvu kuliko hawa. Akufarukum khairun am ulaikum, yani hawa makafiri wenu nyinyi muona watakuwa wabora kuliko wale, yani watakuwa na nguvu kuliko wale. Wampita watu bwana, kina Firaun na maneno machafu waliokuwa nayo na kibri walichokuwa nacho. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama kana Allah liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardh, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushindwa na chochote mbinguni wala ardhini, hakuna kinachomshinda. Innahu kana aliman qadira, hakika yeye Ni mjuzi tena mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa ayajua wanaoyafanya na aweza kuwaadhibu akitaka. Na kuna baadhi ya wanadamu hughurika na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa aendelea katika kuwa muovu. Na hawa ndio wale ikifika wakati Allah akimpatiliza, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala hukupa muda, haijamaanisha kuwa huwezi. Ikifika ule wakati ambao yeye autaka, basi utakuwa ni wakati mzuri kabisa. Akimpatiliza yule mja muovu ama kile kijiji cha watu waovu, subhanallah, subhanallah. Maasi yaweza kuwa sababu ya watu kuangamia, bali ndiyo sababu ya kuangamia umma wote waliopita. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja amepatilizwa kwa dhambi yake mwenyewe. Hebu chukulia mfano mdogo tu, ule mtetemeko wa ardhi uliotokea Uturuki, mfano kwa dakika kadhaa tu, mwajua yale maafa yaliyosababishwa. Niwahi kuwatajia, sio yale yanayotajwa kwenye habari ili watu wasishtuke, si yale, ni makubwa zaidi kuliko mimi na wewe tunavyofikiria. Na miji kwa sekunde kadhaa tu ikawa si mji tena, ni majumba yameanguka yote, kidogo tu, tetemeko tu kidogo. Kefu Allah subhanahu wa ta'ala angetupatiliza kwa kila tunachokifanya, tutakuwaje sisi? Utakimbilia wapi? Watu wanaletewa mtihani mdogo tu ule wa corona. Mkumbuka nyinyi, hii jaili iliyoishi katika umri huu haiwezi kusahau zile siku. Watu walichanganyikiwa kweli kweli kweli, mpaka nchi ambazo zilikuwa zaona zimefikia mbali katika matibabu na uwezo na nini, watu walichanganyikiwa bana. Mahospitali yakawa hayatoshi tena. Sasa hivi ni kidogo tu, kitu kidogo tu. Kefu Allah subhanahu wa ta'ala akiwa atafungua adhabu kwa wale wenye kumuasi, lakini kwa upole wake Allah subhanahu wa ta'ala hawapa muda tu. Na kuna baadhi ya watu hufanya uovu kisha wakasema mbona siadhibiwi mimi? Mbona nafanya uovu kama kweli? So ama atheist wasema kama kweli yuko huyo aliyotuumba basi sasa anifanyie hivi. Wewe wataka mtumwa, wewe utaki Mungu wewe. Wataka mtumwa ukimwambia fanya hiyo afanye. Sifanye hafanyi unavyotaka wewe. Sababu wewe mpumbavu, akili yako ndogo. Lau kama ukisema hivyo tu sasa hiyo hiyo wamalizwa pale. Kwani wangapi walisema hivyo kisha wakaja wakati akili wakarudi nyuma, wakaona kile walichokuwa kisema ni upuuzi tu, akili zao ndogo tu. Lakini mtu jeuri bwana asema bwana mimi nataka hivi na hivi, tena chagua adhabu, na mimi nataka niadhibiwe hivi na hivi. Awe huwezi kumwambia Mola wako utakavyo wewe afanye. Atafanya yeye wakati anapotaka, anavyotaka yeye. Kwa watu hufanya ujeuri mpaka wakaulizwa laula yu'adhibuna Allah bima naqul, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awafanyia upole tu. قال وقد أخبر سبحانه عن حلمه بأهل المعاصي والذنوب وأنواع الظلم بأنه لو كان يؤاخذهم بذنوبهم أولا بأول لما أبقى على ظهر الأرض من دابة. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajieleza upole wake kwa waja wake wanaomfanyia uovu, wanaofanya madhambi na aina mbalimbali za dhulma. Lau kama angelikuwa yuwapatiliza watu pale pale wanapofanya dhambi, yani afanya dhambi mtu pale pale adhibiwa, basi kusingelibakia hata mnyama atembea katika hii ardhi, kusingebakia kitu hai. Na kila mmoja wetu, nani ambaye aweza kujisafisha kwa yeye hana madhambi? Nani? Sasa pale unapoifanya ile dhambi, wewe huwa nikiwaambia, ingelikuwa mtu kwa mfano yuko nyumbani kwake akifanya dhambi tu, anamtukana mtu ama nini, Kuna malaika wawekwa abebwa. Tungeishi vipi sisi? Ingelikuwa pale pale wapatilizwa, ukifanya tukosa hapo hapo adhibiwa. Jamani, watu wasingeishi hii ardhi hii, wasingeishi watu. Allah asema ningewaangamiza watu wote ingelikuwa nawapatiliza pale pale. Kama qala subhana, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, na laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa awapatiliza watu kwa dhulma wanaoifanya, kwa makosa wanaoyafanya, akawa mtu pale pale apatilizwa. Yani lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angeliwachukulia watu kwa mujibu wa dhulma zao, kila anayefanya dhambi pale pale adhibiwa. Allah asema ma taraka alaiha min dabba, asingewacha katika mgongo wa ardhi hii hata mnyama mmoja, wote angeangamiza. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaakhirisha mpaka ule muda aliyowaekea. Kwani wendapi? Waona ukisoma kuhusu hawa mulhidin kwa mfano, atheist, sawa jita atheist, waweza kumwona mtu ameishi umri wake apiga vita dini ya Allah, apiga vita uwepo wa Mola wake, kisha iwaja mwisho wa umri wake ule ajuta ile miaka yote aliyopoteza. Na wakati mwingine ukisoma katika wale walioeleza vifo vyao mabwana, wale watu wafa huku wasema nilikuwa mjinga mimi, natamani nipate muda hivi vyozungumza iwasikika na wenzake asema huku yuafa, nirudi niende nikafanye mema huko, mimi nakwenda kufanya nini mimi? Walalamika kwa yale wanaoyaona, wajitaja aswana nafsi zao kuwa wameangamia kwa namna vile wanavyokwenda. Sasa wajua warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya utakafanya, inna ila rabbika arruj'a, utarudi tu, utarudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ule wakati wake ukifika, fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, na unapofika ule muda hawatacheleweshwa hata saa moja, kutangulia wala kucheleweshwa, hata sekunde isongee. Ule wakati ukifika, tuambie baba, umfaidika na nini kwa ule uovu uliokuwa nao? Waqala ta'ala wa rabbuka al-ghafuru dhur-rahma, na Mola wako ni mwingi wa kusamehe tena mwenye kurehemu. Law yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'adhab, law kama angelikuwa awapatiliza watu kwa kile walichokichuma, basi angewapatiliza haraka sana na adhabu. Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo analofanya ana muda wake, ajua mwenyewe. Kwani si Abu Jahal alimfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mpaka kujipiga kifua na kusema la tastati'u anta wala rabbuka an taf'ala bi shay'an, la wewe la Mola wako hamwezi kunifanya lolote. Abu Jahal jeuri. Ilipofika vita vya Badr, siku yake ya kuondoka ishafika, akafa. Leo yuko wapi? Katika pipa la tarehe, watu wamkumbuka kwa uovu tu. Ilipofika wakati wake akaondoka katika ulimwengu. Na wewe chukulia mfano wa Firaun, jabari bwana, alikuwa adhania hakuna anayeweza kumfanya chochote, akizungumza haya kwa maneno na ujeuri, na Allah subhanahu wa ta'ala akimpamba. فمع ما يكون منهم من شرك به سبحانه ووقوع في مساخطه واجتهاد في مخالفته ومحاربة دينه ومعاداة لأوليائه يحلم عليهم ويسوق إليهم أنواع الطيبات. Pamoja na yale wanaoyafanya katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala Na kuangukia katika yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali kujitahidi katika kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na kupigana dhidi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia uadui vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mpole juu yao, bali awaletea aina mbalimbali ya vitu vizuri vizuri. Waweza kujiona kafiri kweli, lakini akiamka ala matufaha mwenyewe, ala ndizi, ala hiki, ala kile. Na pengine umuone yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala apata tabu, mtihani, na yule akafunguliwa katika dunia ala vizuri. Sasa wengine hughurika akiona, mbona mimi sina la vizuri tu, naishi vizuri tu, kwa nini nini bwana? Azidi katika ule uovu aliokuwa nao. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, afunguliwa milango ya kila kitu. Hatta idha farihu bima utu, mpaka wakifikia wakati sasa wana kibri kwa yale waliopewa, wafurahikia na kujiona. Akhadhnahum baghtatan, na hakuna kitu hatari kama uje upatilizwe ghafla. Yani wakati wewe ukutarajia pale ndio wapatilizwa, wakata tamaa mapema kabisa. Kwa hivyo awapelekea aina mbalimbali ya vitu vizuri, wayarzuquhum wa yuafihim, na awapa riziki na awapa afya, kama fi sahih al-Bukhari من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه أنه قال، Mtume صلى الله عليه وسلم hadithi qudsi yaipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema, yashtumuni ibnu adam, mwanadamu anitusi mimi. Allah sema mwanadamu anitusi mimi. Wama yanbaghi lahu an yashtumani, na haimpasi kwake yeye kunitusi mimi, si sawa. Wayukadhibuni, na anikadhibisha mimi mwanadamu. Wama yanbaghi lahu, na haimpasi yeye kunikadhibisha mimi. Amma shatmuhu, ama kunitusi kwake, faqawluhu inna li waladan, adai kuwa mimi nina mtoto na mimi sina mtoto. Wa amma takdhibuhu faqawluhu laysa yu'iduni kama bada'ani, ama kunikadhibisha asema Allah hawezi kuniregesha kama vile alivyonileta katika huu ulimwengu. Akakufuru kuwa kuna siku atarejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anikadhibisha mimi. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole juu yao. وفي الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله. Hakuna chochote kile wala hakuna yeyote yule ambaye anasubira subra kwa udhia anaoisikia kama Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe bwana wana subra. Hii sifa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ya upole ambao hauna mipaka. Hebu wewe fikiria, walillahi almathalul a'la, ni wewe kuna jamaa yule pale mbele yako ambaye wamweza kumfanya chochote atakacho, kisha akutukana, kufanya nini, akukashifu pale mbele za watu hivi kwa uongo, asema uongo wa kufanya nini, utamfanyaje mtu? Pengine labda aingilie ardhi yako, akuingilie mamako, akuingilie babako, akuingilie mkeo, aingilie watoto wako, ankaa zungumza tu na wewe waweza kumbwarura kofi moja tu akazirai. Yani lau kama utamzika moja tu yule hajifai kabisa. Hilo alichelewi hilo. Huku yuendelea kuzungumza atanyamaza pale pale kama anzimwa, unajua ni kama switch. Asikia konde huyo chini nini, fanya mchezo wewe. Alikuwa mzungumzo yule jamaa hajui yuko nyuma yake. Anamsikia mwenyewe bwana, alikuwa hajui kama yuko nyuma yake pale. Umeona, sisi tuko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hao waketi aswa aweza kuketi kwenye kanisa mnasara, ana mtu akaleta mtoto wake, akapiga kelele pale, mtoto wake, mtoto wake, kila siku amudhi tu, kila siku amudhi Mola wake kila siku. Kisha waje kumuona kwenye bango pale ukivuka bridge amekaa kama mamba vile, Hivi yani ala senti tu za jamaa zake, wayakuluna amwala nasi bilbatil. Yuko vizuri tu kuanzia na Black Mamba mpaka sasa ana gari lile la ghali kabisa unalofikiria wewe. Kisha wale jamaa zake maskini vile akili zao ndogo wakwambia ile mbaraka ile, mbaraka zenu, vile anavyowatafuna wenzake, aishi vizuri kabisa. Yani lau kama utaambia akaunti yake na ngapi na kadha milioni sijui ama bilioni kadhaa, na kila siku shughuli yake kubwa nkusema nini? Mola wake ana mtoto, akamleta mtoto wake wa pekee. Kwa nini awe pekee? Basi angekuwa nao wengi kama penda watoto, yani awe wa pekee tu huyo tu, hakuna mwingine, angewaleta wengi. Kufru, adhia, na Allah subhanahu wa ta'ala amsikia, lakini subra na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala amwacha tu, itafika wakati wake. Na wangapi katika hawa pengine walikuwa wakisema maneno kama haya, kisha mwisho wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi mwaka huu tu, wangapi katika watu, katika wale wakubwa waliokuwa wakisema maneno kama wamesilimu, wangapi? Kuna mmoja ajieleza akiwa haram Makka baada ya kufanya umra, asema sikuota hata siku moja kama nitakuja hapa mahali, wakati alipokuwa katika kufru, reverend sijui kama nini, yuko cheo kikubwa huko kanisani, akawacha yote yale akaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko haram, aeleza sasa, mimi siamini kama leo niko katika nyumba hii, lakini alikuwa huko nyuma fanya. Waonaje angepatilizwa kule kule? Allah subhanahu wa ta'ala ampa muda, huenda akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala innahum la yad'una lahu waladan, hawa wamdai kuwa na mtoto, wa innahu la yuafihim wa yarzuquhum, na Allah subhanahu wa ta'ala awapa afya, awapa riziki zake, wala walala, wana majumba, wana vitu vizuri vizuri, awapa tu kwa upole wake subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi ana maneno mazuri yasema, wa huwa ma'a hadha ash-shatm lahu والتكذيب يرزق الشاتم والمكذب, pamoja na yule anayemtusi anayemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuampa riziki huyo anayetukana na yule anayemkadhibisha. Wayuafihi wayadfa'u anhu wayad'uhu ila jannatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ampa afya, amzuilia mabaya mengine yasimpate na madhara yasimpate, kisha amlingania katika pepo yake. Hutaki kurudi nyuma bwana, kama alivyofanywa nani? Firaun. وهل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. Angalia anavyolingania. Waonaje nikakuelekeza katika kwenda kujitakasa nafsi yako, nikakuongoa kwa Mola wako ili upate kumuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, urudi katika usawa. Bali amwambia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na Harun alayhi assalam, pia faqula lahu qawlan layyina, nendeni bwana kwa Firaun, tena mwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru, huenda akakumbuka akarudi nyuma. Nendeni kwake taratibu. Subhanallah. Na Firaun alipokuwa na dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala awaambia mitume wake mpaka mfumo wa kumlingania, nendeni, lakini nendeni kwa upole bwana, kwa ulaini kabisa, mwambieni maneno sahali, huenda labda akarudi nyuma na uovu aliokuwa nao Firaun. Ibn Qayyim asema qala ويدعوه إلى جنتي ويقبل توبته إذا تاب إليه, akitubia kwa Allah, Allah akubali ile tauba na kurudi kwa Allah mja huyu. Wayubadilhu bisayiatihi hasanat, na tena isitoshe kwa yale maovu aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala yule mja akitubia kwake ayageuza na kuyafanyia mema. Kwa hiyo ikiwa alikuwa yuwatusi sana, atakuwa na thawabu nyingi baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema haya maanishi nenda sasa kafanye madhambi. Yani ile hali halisi ilivyo ni hivyo, kuwa hata alikuwa katika kufuru ya aina gani akarudi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amfutia makosa yake yote. Kisha si kumfutia tu, yale makosa aliyofanya ayageuza kuyafanyia mema. Subhanallah, ushawahi kufikiria namna gani Allah subhanahu alivyokuwa na rehma juu ya waja wake na mpole juu ya waja wake? Qala wayaltufu bihi fi jami'i ahwali, na Allah huwa mpole kwake katika hali zake zote. Wayuahiluhu liirsali rusulihi, tizama mpaka mitume amtumilizia ili amwandalie mazingira yeye kutubia kwa Allah. Wayamuruhum bi an yalinu lahu alqawla wayarfuqu bihi, na awaamrisha mitume wende wakawe walaini katika kuzungumza na wale anaowatumiliza kwao, na waone huruma, wawe wapole na wao, kama walivyofanya nani na Firaun. Wa min Sheikh hapa taaliq asema Sheikh Abdul Razzaq, wa min dhalikum hilmuhu bi Firaun ma'a shiddati tughyanihi wa uluwihi fi al-ardi wa ifsadihi lilkhalqi. Na katika mfano haya ni upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa Firaun, pamoja na kule kutupa mipaka kwake sana na kuwa na kibri katika ardhi na kuwaharibu waja wake. Amewapoteza wengi bwana, wengi wamemfuata. Qala ta'ala idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Musa na Harun, nendeni kwa Firaun. Namuona Firaun ampita mipaka sasa, yale anayosema na kuyafanya na dhulma anayofanya amepita mipaka. Lakini faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mkienda huko mwambieni maneno laini. Na hivi ndivyo wanavyozungumzishwa viongozi kwa maneno laini, kwa sababu waweza kufanya chochote. Musa amwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, inni akhafu an yukadhibun ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. خافه الأنبياء. Firaun mpaka mitume wallah walikuwa waogopa dhulma zake. Mimi mmefanya kosa ya Rabbi kwao wale, naogopa sije akaniua yule, ataniua yule, na mimi nina hakika nikienda kwake yule atanikadhibisha, atanitia dhiki mpaka sitoweza kuzungumza yule. Hebu nipe ya Rabbi, nipe na ndugu yangu Harun awe anisaidia katika hii kazi. Musa alikuwa na kuwa katika haki. Wewe angalia ukisoma Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na mawaqif za kuwa. Kwa hivyo alikuwa hawezi kusubiria mtu kumkadhibisha wakati yeye ajua ni mkweli. Kitu kizito sana kwake. Kwa hiyo nitapata dhiki mpaka naweza. Na ndio maana kwa Musa alivyokuwa zungumza na Firaun na kile kibri Firaun alichokuwa nacho, Musa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum tuqinin in kuntum muqinin. Firaun awaangalia jamaa zake pale karibu, qala liman hawlahu ala tastami'un, mwasikia huu mpumbavu asema nini? Asema nini mjinga huyu? Yani kwa madharau. Qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Mola wenu mlezi na baba zenu wa mwanzo wote amewaumba yeye. Firaun akasema inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, ona huyu mtume wantumilizwa kwenu mwenda wazimu. Si ati antumilizwa yeye, angalia kibri, mtume wenu mliotumiliziwa nyinyi ana wazimu. Hili neno likamuudhi Musa, huyu aniita mimi mwenda wazimu, ngoja. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Hapo ashaambia nani? Ashaambia Firaun nini? Na wewe pia si una wazimu wewe. Mimi nakwambia ni Mola wa mashariki na magharibi, Mola mlezi wa mashariki na vilivyomo baina yake. Ikiwa mna akili, maana yake ukikataa maneno wewe huna nini? Huna akili wewe Firaun wewe.
Si waniita mimi mwenda wazimu? Wewe huna akili wewe. Firaun alielewa hapo hapo kwamba la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjun, nitakutia ndani wewe. Nikisikia una Mungu mwingine si mimi, takufungilia mbali kule ndani. Angalia zile jeuri alizokuwa nazo Firaun, jeuri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amtuma Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina, nendeni bwana mpeni maneno laini, muangalieni, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, isije ukaadhibiwa ukatafuta udhuru. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna udhuru, huna udhuru kabisa. Hata kwa mfano wale ambao waliishi kwa mfano katika ulimwengu wakiwa wenda wazimu, umeona mtu maatuhu zezeta, akili yake ifanye kazi vizuri, kesho siku ya kiyama watasema nini? Kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasema ya Rabbi, ulitutumilia mitume, lakini sisi wakati ule tulikuwa hatuna akili ya kuweza kupambanua. Watapewa nini? Mtihani. Wanao udhuru, maana sio wana udhuru, wasema hivyo. Pale pale watapewa mtihani ule pale moto, nendeni mkaingie pale. Wengine watakapoamrishwa, waamrishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye azungumza na wao, nendeni kwenye ule moto, ingieni. Wengine hapo hapo watageuka wakimbie waingie, kumbe nenda wapi? Wenda peponi. Na wengine watasema tuingie motoni vipi? Allah atawaambia, ikiwa hapa nawaamrisha mwakataa na mimi nawaamrisha, je, mngelikuwa duniani nyinyi mngekuwaje? Wakati duniani mlikuwa hamunioni mimi nazungumza na nyinyi mbele yenu hapa, na mwaniasi mbele ya hawa motoni. Huna udhuru mbele ya Allah, hakuna aliye na udhuru mbele ya Allah. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah tumiliza mitume, usiwe na hoja kesho mbele ya Allah. Kwa wewe weza kufanya maasi nani, Allah subhanahu wa ta'ala na njia zake akakutumia waja wake wakakukumbusha, hawa wakakwambia hivi, dawa ikakufikia, lakini ukafanya jeuri, kesho utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Kwa huyu Firaun, na Allah akamfanyia upole. Kisha hapa atatoa mifano Sheikh. Hii sehemu ya pili tutaimalizia kikao kitakachokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.